Naam, habari wakati huu mtazamaji wa Sibuka TV, karibu tena katika kipindi chako pendwa, kipindi cha sheria. Kipindi hiki ambacho kinakujia wewe kila siku ya Jumatatu kuanzia saa 5:30 asubuhi mpaka saa 6:30 mchana, na marudio yake ni siku ya Jumapili kuanzia saa 5:30 asubuhi mpaka saa 6:30 mchana. Unajua nini leo kinaenda kujili hapa? Basi usiondoke kwenye runinga yako. Mada ambayo tunayo leo ni hatua za kusajili ushirikiano wa mchimbaji mdogo wa madini na mwekezaji. Na hapa nipo na mawakili hawa wasomi haswa wenye maarifa mbalimbali kuhusu mambo haya ya sheria. Kwa hiyo kaa pamoja na sisi, endelea kututazama, ufuatilie mwanzo mpaka mwisho. Baada ya hapo hakika utakuwa na hadithi ya kusimulia kwa ndugu jamaa na marafiki kuhusu mada hii ambayo tunayo leo. Mawakili wangu wajitambulishe kwa majina yao na baada ya hapo tutaendelea. Wakili, utajitambulisha kwa majina yako na baada ya hapo wengine watamalizia, tutaendelea vizuri. Karibu.
Asante ndugu mtangazaji. Kwa majina mimi naitwa Wakili Shukuru Rajabu, ni wakili wa kujitegemea.
Asante sana Wakili Shukuru Rajabu, karibu sana.
Asante ndugu mtangazaji. Naitwa Wakili Herifrid Temba, wakili wa kujitegemea.
Wakili Herfrid Temba. Naam.
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwa majina anaitwa Balbina Andrea Masawe, ni wakili wa kujitegemea.
Asante sana Wakili Balbina and Masawe. Naam, hawa hili ndio jopo la mawakili ambao leo wanaweza kutupatia maarifa kuhusu mada hii ambayo nimesema ni hatua za kusajili ushirikiano kati ya mchimbaji mdogo wa madini na mwekezaji. Moja kwa moja tuanze. Mawakili wetu watusaidie kueleza mchimbaji mdogo ni nani, mwekezaji ni nani, na baada ya hapo mambo mengine yataweza kuendelea. Wakili Balbina, mwekezaji ni nani na mchimbaji mdogo pia?
Asante sana ndugu mtangazaji. Labda kabla sijamuelezea mwekezaji na mchimbaji mdogo ni nani, ningependa tu tufahamu kwamba hii ya kwamba kuingia ubia kati ya mwekezaji na mchimbaji mdogo imetokana na kwamba kuna watu mpaka sasa hivi ambao wanamiliki migodi lakini pengine hawakuwahi kuona faida ya ile migodi au hawakuwahi kupata faida ya kile wanachokifanya.
Naam.
Sio kwamba kule chini hakuna madini au sio kwamba hakuna vile vitu wanavyovihitaji, ni kwa sababu hawajafahamu ni njia gani wao wanapaswa kuzifata ili waweze kufanikiwa. Sasa sheria yetu sasa hivi ipo wazi na imesharuhusu kwa wachimbaji wadogo kuweza kutafuta wawekezaji kwa ajili ya kufanya nini? Kwa ajili ya wao kushirikiana, kwa sababu tunazungumza hivi ni kwa sababu mchimbaji mdogo yeye anaweza akawa na ile leseni ya kwamba kumiliki sehemu ya yeye kufanyia kuchimba madini, lakini hana vyombo vya kumsaidia au hana yale maarifa ya kumsaidia. Sasa atafanya nini kuweza kujikwamua kwenye hii hali? Ni kutafuta wawekezaji. Tunaposema mwekezaji, mwekezaji ni mtu ambaye sasa mwekezaji anaweza akawa ni mgeni kutoka nje au pia anaweza akawa ni mzawa tu wa hapa, lakini ana kiasi kikubwa na maarifa pia ya kumsaidia yule mchimbaji mdogo kwa ajili ya kuweza kumsaidia yule mchimbaji mdogo kuweza kutekeleza zile shughuli za uchimbaji wa madini. Sasa tutafanya nini? Kuna hatua ambazo kama mchimbaji mdogo anatakiwa kuzifata ambazo zipo kisheria kabisa zitakazompelekea yeye kuweza kuingia ubia na nani na huyu mwekezaji, kwa sababu huwezi kuingia ubia na mwekezaji bila kufuata zile taratibu ambazo ni taratibu za kisheria, kwa sababu tunaona athari nyingi ambazo pengine zinaweza zikakukuta endapo utamchukua tu mwekezaji na kukaa naye na kufanyia shughuli zako bila kufuata zile taratibu.
Na mwekezaji. Naam.
Kuna dhuluma nyingi nyingi zinaweza zikatokea pale kwa sababu wewe tu hauna maarifa, hauelewi, na pia ni rahisi kwa mwekezaji kumtapeli mchimbaji mdogo.
Yes.
Sasa na mchimbaji mdogo ni rahisi pia kupoteza haki yake kwa sababu kuna taratibu hakuzifuata. Ndio maana sheria imeweza kuruhusu pia na kuwapa mwanya hawa wachimbaji wadogo kuweza kuenda zaidi na kutafuta wawekezaji, lakini kisheria kabisa. Sasa nikirudi kwenye swali lako ndugu mtangazaji, swali la kwamba mwekezaji ni nani na mchimbaji mdogo ni nani.
Naam. Naam.
Mwekezaji ni mtu ambaye anaweza akawa ni kutoka nje, lakini pia anaweza akawa ni mzao wa ndani, lakini ni mtu ambaye anaweza kusaidia walau kifedha na kwa maarifa. Sasa tunaona kwamba huyu tunavyozungumzia mchimbaji mdogo yeye anaweza akawa ni mwenye leseni tu, lakini hana vifaa vya kumsaidia kumwezesha yeye kufanya Uchimbaji wa madini. Ni pengine ana leseni lakini hana vifaa na hana pia maarifa ya kuweza kumsaidia. Labda nijibu swali lako kwa namna hiyo.
Asante sana wakili Balbina. Wakili Shukuru, karibu kwa mchango wako hapo.
Naam. Asante ndugu mtangazaji. Sahihi kabisa kama wakili alipotangulia kuzungumza kwamba tunaposema mwekezaji kwa muktadha wa uchimbaji wa madini nchini Tanzania, tunazungumza watu wanaoleta teknolojia, vifaa bora pamoja na uendeshaji bora wa uchimbaji kwa ajili ya kuongeza manufaa au uzalishaji wa migodi. Kwa muktadha wa sheria ya madini iliyofanyiwa marekebisho mwaka 2023 na imeanza matumizi yake mwezi huu wa Julai, hayo marekebisho inaruhusu kwamba pale ambapo mtu ana leseni ya kwake ya uchimbaji wa madini na hana teknolojia ya kutosha kuchimba, hana fedha za kutosha kuwekeza katika teknolojia, hana fedha za kutosha kuwekeza katika wataalamu, basi anaweza kuingia ubia na mgeni yeyote ambaye anaweza kuleta teknolojia bora ya uchimbaji, anaweza kuleta wataalamu bora katika uchimbaji na anaweza kuleta zana bora sana katika uchimbaji kwa ajili ya kuongeza uzalishaji wa migodi. Na tunapozungumza katika muktadha huo, tunazungumza kwa wale ambao wanatambulika kabisa kisheria na wamesajiliwa, na ndio maana tunasema kwamba ni mchimbaji mdogo. Wanaotambuliwa ni wale ambao wana leseni, sio kwamba wewe umegundua tu kwamba sehemu fulani madini yanatoka basi wewe ni mchimbaji mdogo. Hapana, lazima uwe umesajiliwa na una leseni ya mchimbaji mdogo wa madini, ndipo unaweza kunufaika na kanuni hiyo ya sheria ambayo inasema unaweza kupata mwekezaji, kwa sababu bila hivyo kuingia wewe makubaliano tu, wewe mwenyewe huna leseni ya uchimbaji mdogo, na pia ukamleta mgeni, ndio anakupata yale madhara tuliyozungumza hata katika mambo mengine tulipokuwa tunazungumza masuala ya uhamiaji, kwamba yule mtu hana kibali cha kazi, lakini umemwona tu ana uwezo ukamleta. Wewe pia huna leseni ya uchimbaji madini, lakini ukamuita mwenzako mshirikiane. Kwa hiyo inaweza kuzalisha changamoto kubwa sana, kama wakili aliposema kwamba unaweza ukadhulumiwa na usipate haki zako, lakini pia unaweza kukutwa na hatia ya makosa ya jinai.
Asante sana wakili Shukuru. Sasa tuone hatua ambazo za kusajili, hatua za kusajili wa ushirikiano kati ya mwekezaji mdogo na mchimbaji mdogo wa madini na mwekezaji.
Naam.
Wakili Temba, karibu uanzie hapo na baada ya hapo wakili wengine ataendelea.
Asante ndugu mtangazaji. Tunapozungumzia hatua za usajili au mambo yanayotakiwa kufanyika ili kuweza kusajili huu ushirikiano, kwa Kiingereza tunauita ni
Naam.
Technical support.
Technical Support Agreement, kwamba ni ushirikiano, mkataba maalum kwa ajili ya kubadilishana utaalamu.
Naam.
Kwa sababu mimi nimebahatika kuwa na eneo fulani lenye madini na nikafanya jitihada nikafanikiwa kupata leseni ya mchimbaji mdogo, lakini sina utaalamu wa kuchimba.
Naam.
Natumia tu ufahamu wangu mdogo na utambuzi mdogo. Hata baada ya kuchimba pengine naweza nisiwe na utaalamu wa namna gani madini yanachakatwa ili yaweze kuboreshwa, yaweze kuingia kwenye soko la madini kwa katika ubora wake. Kwa sababu ya hayo nalazimika niingie kwenye mkataba na hawa watu wenye utaalamu. Sasa hatua ambayo ningesema ni hatua ya kwanza kabisa, kwa sababu tumetaja pande mbili, kuna huyu mwekezaji au investor ambaye anawekeza fedha, teknolojia na mambo mengine yanayohusiana na operations za ule uchimbaji. Alafu upande wa pili ni huyu mwekezaji mdogo ambaye ndio mmiliki wa leseni ile ndogo, ambayo wakili mwenzangu ametoka kumtaja kwamba kwanza ni lazima awe anatambulika kisheria.
Ni mmiliki.
Wameeleza vizuri mawakili wenzangu kwa walionitangulia kwamba kutambulika kwake kisheria ni lazima awe aliwahi kupata leseni ya uchimbaji madini, lakini leseni yake ile, leseni zile zina categories. Leo tumejikita zaidi kwenye masuala ya mikataba ya ushirikiano kati ya pande hizi mbili, na ndiyo maana hatutaelezea sana vingine nje ya masuala ya mikataba, lakini tutakuja kwenye kipindi kingine tuelezee kwa upana zaidi kuhusiana na hayo mengine. Ila kwa ufupi, kuna leseni za aina mbalimbali ambazo zinahusika na masuala ya madini. Leseni mojawapo huwa ni leseni ya mchimbaji mdogo.
Kwa Kiingereza tunaita Primary Mining License, kwa kifupi inaitwa PML.
Mining license.
Sasa ile anapatiwa mtu ambaye pengine amefahamu tu kwamba kuna madini kwenye eneo lake, akaenda akaiomba leseni, lakini hana uthibitisho kwamba ana utaalamu wa kutosha kuweza kufanya uwekezaji wa uchimbaji kwenye lile eneo. Kwa hiyo vyovyote vile serikali kupitia mamlaka husika iliyokabidhiwa majukumu hayo ambaye ni Tume ya Madini haiwezi kumruhusu kuchimba kupitia leseni kubwa ambayo huwa tunaita mining license. Huwa ndo leseni kubwa. Leseni ya mchimbaji mdogo huwa inaitwa primary mining license, PML.
Mining license.
Sasa cha kwanza kabisa cha kufanya kati ya hizi pande mbili kama step ya kwanza, lazima kufanya verification. Je, huyu ninayekwenda kuingia naye mkataba mimi kama mwekezaji na yule kama mmiliki wa leseni ndogo, kwanza ni kweli anayo hiyo leseni ndogo ya mchimbaji mdogo? Na je, ina madeni yoyote tuseme? Kwa sababu kuna leseni nyingine ambazo unakuta leseni ili iweze kuwa hai lazima ilipiwe. Kila unapo renew lazima ilipiwe na kadhalika. Wengine anaweza kuwa amecheza michezo yao hapa na pale, basi akana leseni ndiyo anayo, lakini kwa namna fulani inakosa vigezo vya kisheria vilivyokamilika kuweza kuwa operative au kuweza kufanya kazi inavyotakiwa.
Naam.
Ni lazima yule mwekezaji ajiridhishe kwamba ile leseni je, inapaswa, yani iko kwenye vigezo vya kuweza mimi kama mwekezaji kuingia naye mkataba wa uwekezaji. Hicho ni cha kwanza kabisa. Lakini cha pili, haya mengine nisiyaite ni stages sana au ni steps, lakini niyaite ni mambo ya kuzingatia. Sababu cha kwanza kabisa lazima kiwe ni kuverify, kujiridhisha. Alafu hayo mengine kabla hajaenda popote, hata hii verification yenyewe, hiyo kujiridhisha yenyewe ni masuala ambayo kabla hawajafika mbali, hasa yule mmiliki wa ile leseni ndogo, ni masuala ambayo yana vitu ambavyo ni technical sana. Kwa hiyo ni vyema wamtafute mtaalamu wa masuala ya sheria hasa za madini ili kuweza kuwashauri kwamba mikataba ipo ya aina nyingi, tumewahi kueleza ya aina nyingi katika vipindi vyetu vya nyuma vya awali. Lakini hii ya madini ina vitu vingi sana ambavyo ni very technical, na kama umefuatilia hata vipindi vya bunge miaka mingi sana iliyopita mpaka hata siku za karibuni, kama umefuatilia machapisho mbalimbali ya Tume ya Madini, utagundua kwamba ni sekta ambayo kila mara serikali imekuwa ikikazana kuangalia namna gani ya kuboresha ili kuweza kuinufaisha zaidi nchi ya kwetu pamoja na wananchi wetu, kwa sababu wawekezaji wamekuja kweli wana teknolojia, na pengine mwekezaji anayekuja, kwa nini yuko so assured, kwa nini yuko na uhakika sana kwamba nakuja kuchimba na nitapata kitu fulani? Teknolojia yao imeshawawezesha kujua kwamba eneo fulani lina tunasema ni reserve, kwa mfano madini ya labda gold, sema kuna gold reserve kiasi fulani, yani ana uhakika hata kabla hajaanza kuchimba anakupa picha nzima, kwa sababu nilitangulia kusema kwamba tuna leseni za aina mbalimbali.
Inahifadhi.
Naam.
Moja kati ya leseni ambayo ningependa nigusie kidogo ili unielewe katika hili ni tunaita prospective mining license, ni leseni ya utafiti. Kabla hujapata leseni yoyote ya uchimbaji, lazima kwanza uweze kuomba leseni ya utafiti, kuruhusiwa kufanya utafiti. Sasa wale pengine miaka ya nyuma hakukuwa na huu utaratibu rasmi, lakini mpaka anakuja eneo husika, either amesha apply hiyo leseni akafanya utafiti akajiridhisha, au aliwahi kufanya utafiti huko awali, pengine kupitia vizazi vyao vya nyuma ambao waliwahi kuishi huku na kadhalika. Kwa hiyo wanapokuja watoto wao, wajukuu wao na kadhalika, ana uhakika eneo fulani na kwenda kupata kitu fulani. Kwa sasa bila kuwa na washauri sahihi, pengine sio wanasheria tu wa masuala ya sheria za madini, hapana, hata wataalamu wa masuala ya madini, wale ambao kabisa wanajua madini fulani yanaonekanaje, yanachakatwaje na kadhalika, na kuwahusisha pia viongozi ambao wako kwenye tume husika, inakusaidia kujua kwamba mwananchi wako ananufaikaje, Tanzania inanufaikaje, kwa sababu wenzetu wale tayari wameshatutangulia sana, ni wajanja kwenye hizo sekta. Kwa hiyo tukiwa sio wazuri wa kushirikishana huu utaalamu wetu, inakuwa ni ngumu sana kuweza kumdefeat. Ndio hayo unasikia kwamba madini yamechukuliwa kama mchanga, anakwambia tunachukua tunaenda tukachakate nje. Kuna kile kitu wanakitaga nini, makinikia.
Makinikia.
Makinikia, yes.
Sasa kile kitu ambacho kimekuja kikapigwa vita sana kwa miaka fulani, kikapigwa vita sana kwamba unasafirishaje mchanga, alafu sisi unachokwenda kukipata huko hatukifahamu. Kwa nini usilete mitambo hapa ukachakatia hapa hapa tukaona kimepatikana kiasi gani, alafu tukubaliane kwamba serikali ya Tanzania inapata kiasi gani. Pengine kama kuna mtu uliingia naye mkataba fulani, Huyo mmiliki wa leseni ndogo basi naye anapata kiasi fulani kulingana na mkataba wenu, kwa sababu hayo ni makubaliano private kati yako wewe na mmiliki wa leseni ndogo.
Mhm.
Halafu cha tatu basi ndo tujue na wewe pia unapata kiasi gani.
Kiasi gani?
Kwa hiyo cha kwanza ni hiyo verification au kujiridhisha kwamba kuna umiliki kweli wa leseni, lakini pia kujiridhisha iko pande mbili.
Mm.
Hata mmiliki wa leseni ndogo lazima ajiridhishe huyu mtu anayekuja kuwekeza ana status kweli ya uwekezaji, kwa sababu atakuja kweli kuwekeza, atakwambia mimi ni mwekezaji.
Naam.
Umejiridhisha vipi kwamba ana hiyo teknolojia?
Mhm.
Umejiridhisha vipi kwamba ana vibali? Kwa mfano kama sio mwekezaji wa Tanzania, ana vibali vya kufanya shughuli za uwekezaji kwenye sekta ya madini Tanzania. Kwa kama ni kampuni lazima ujiridhishe, fanya official search BRELA kule, tunaita ile taasisi ya kusajili makampuni. Nenda kajiridhishe kwamba kuna cheti kweli cha usajili hiki hapa, kampuni hii inatambulika huku. Kama iliwahi kusajiliwa nje, basi imefuata procedures za kutambulika Tanzania. Lakini sio Tanzania tu, sio BRELA tu I mean. Pia kwenye mamlaka husika inayohusika na masuala ya uwekezaji, Tanzania Investment Center.
Center.
Kwa lazima ipite BRELA kwenye eneo husika na makampuni, lazima ipite kwenye sekta ya uwekezaji Tanzania TIC tunasema, na lazima pia ihusike pia na sekta ya madini ambayo Tume ya Madini ndio inayoratibu masuala yote haya.
Tume.
Kwa hiyo verification ina upana na sheria ni msumeno, nakata huku na huku. Huyu anamverify mwenzake na huyu anamverify mwenzake.
Mm, mwingine.
Kwa hiyo kutokea hapo naomba nimwachie wakili mwenzangu kidogo aliyejiandaa kwa ajili ya kuweza kwenda inayofuata.
Labda kabla samahani, kabla hajaendelea labda na mpangilio nyingine na pointi nyingine, ni kwamba naungana na wakili mwenzangu hapa Temba kwa kile alichokisema kwamba hatua ya kwanza kabisa kwamba ni kuhakikisha leseni ya huyu mtu na kuweza pia kuiverify kabisa kwamba hili.
Naam. Naam. Mhm.
Sasa kuna kitu ambacho pia naona watu wanaweza wasikizingatie sana. Sasa mimi kwangu hichi nakikaa kama vile, yani ni kama vile zingatio. Sasa zingatio ni kwamba amesema vizuri, lakini sasa kwa kukazia tu ni kwamba uhai wa ile leseni, kwa sababu tunaposema leseni mtu asichukulie tu bwana huyu mtu ni, lakini ipo hai, unaelewa?
Mm.
Hai ni pamoja na yeye kulipa kodi kama kawaida, haina madeni, haina chochote.
Mm.
Sasa kuna mtu mwingine atakuja kuwekeza, kwa sababu sisi wa Tanzania tumeshaona kwamba pia woga ni wavivu wa kusoma. Atakuja mtu atakwambia bwana, mimi hii hapa, lakini haujapitia, haujajua, pengine haiko hai, umeelewa?
Hujajua kama ni hai.
Kwa hivyo sasa kuna zingatio kubwa kama hilo ambalo kabla ya mwekezaji au kabla ya mtu yeyote kumfuata mwenzake kwa ajili ya kwenda kufanya hicho anachoenda kukifanya, lazima ile leseni iweze kutambulika kwamba ni hai.
Mhm.
Lakini pia kitu kingine pia, kuna mtu ambaye yupo, kwa sababu tupo kwa ajili ya kuelimisha jamii, ndugu mtangazaji, ni kwamba hizi leseni kama tu wakili mwenzangu alivyosema, yani sio lazima imilikiwe na mtu mmoja.
Naam.
Leseni inaweza ikamilikiwa na mtu mmoja, kikundi cha watu au kampuni alivyosema.
Mhm.
Sasa unajiridhisha vipi? Ni kucheki zile hatua ambazo wakili mwenzangu alisema. Kama ni kampuni utaenda BRELA, je, ilisajiliwa BRELA? Kama ni kikundi cha watu, hivyo sasa ndio vitu vya kuweza kuzingatia kwenye leseni.
Mm.
Lakini leseni tusiichukulie juu juu, ukachukua leseni ya mtu mkaanza kuingia kufanya kazi. Tupo kwa ajili ya kuelimisha jamii. Hilo ni zingatio kubwa sana ambalo ningependa kama jamii au kama watu au kama wachimbaji wadogo mnaoniangalia au wawekezaji mnaoniangalia, muweze kuzingatia zingatio hilo kwenye upande wote wa leseni.
Sawa, ndugu mtangazaji, kidogo kuna kitu nimekumbuka wakati wakili mwenzangu anagusia kwamba leseni ndogo inaweza ikamilikiwa na kikundi au kampuni au mtu binafsi.
Asante sana wakili Balvino. Naam. Yes.
Anapokuja mwekezaji kuingia makubaliano au tuseme ule mkataba wa uwekezaji wa ushirikiano wa uchimbaji kwa ajili ya provide tulichosema technical support au ile knowledge, sheria zetu haziruhusu yule mwekezaji anayekuja na teknolojia yake kuwekeza, kuingia mkataba na kuwekeza kupitia primary mining license, kupitia leseni ndogo.
Mm.
Anaweza kaingia mkataba na mmiliki wa leseni ndogo sawa, lakini sheria inaruhusu uwekezaji mkubwa kupitia leseni kubwa. Sasa leseni kubwa inapatikanaje?
Mhm.
Ule mchakato ukishafanyika wa verification na vitu vingine vyote, leseni kubwa inapatikana kupitia muunganisho wa leseni kadhaa ndogo. Tumeshakutana na baadhi ya wateja kadhaa ambao walikuwa wanamiliki leseni ndogo na walikuwa kila mtu anafanya shughuli kivyake, isipokuwa tu wanafahamiana kwamba kuna fulani yuko pale, kuna mwenzangu namsikia kule, pengine hata hajawahi kukutana naye, lakini ilivyotokea sasa kuna uhitaji wa kufanya jambo kama hilo, akatokea mwekezaji mmoja na akaongea nao wale wamiliki wa leseni ndogo ndogo kwa nyakati tofauti, na kila mmoja kwa sehemu yake, yani bila kumuhusisha, bila kumshirikisha huyu kwamba nimeongea na yule.
Mhm. Naam.
Baada ya kuhakikisha kwamba wote amewawin, kwamba wote naweza nikaingia nao makubaliano fulani, basi akaja akatengeneza mikataba tofauti ya kwamba nimeingia mkataba fulani na wewe mmiliki wa leseni fulani namba fulani, nimeingia mkataba na wewe mwingine mwenye umiliki wa leseni fulani. Lakini baada ya hapo sasa, ili mimi niweze kuja kama mwekezaji, ili niweze kupata leseni kubwa ambayo inaniruhusu kuwekeza, lazima nifanye muunganisho wa zile leseni ndogo. Maanake mkishakubali, maanake zile leseni ndogo lazima zirudi Tume ya Madini kwa ajili ya kuunganishwa. Kitaalamu wanaita amalgamation, zinakuwa amalgamated. Zikishaunganishwa namna ile, sasa ndo kuna utaratibu mwingine ambazo watafuata yule mwekezaji pamoja na Tume ya Madini. Kuna gharama ambazo atalipa, kuna ada na leseni atalipia pia gharama za ile leseni kubwa. Mwisho wa siku ataipata. Lakini pia ili aweze kuipata kuna michakato mingine ambayo lazima ataifanya ambayo ipo kisheria, na kuna taasisi nyingine au mamlaka nyingine ambazo atapaswa kuzihusisha ili ziweze kumpatia ripoti fulani fulani ambazo zitamsaidia yeye kuweza kupata hiyo leseni kubwa. Bila hivyo, na hivyo ndio vitu ambavyo naomba niwaachie mawakili wenzangu pia waweze kuvigusia pia. Kuna masuala ya mazingira, kuna masuala ya nini, basi tutaingia ndani zaidi, tutajua kwamba ni kitu gani zaidi ambacho kinakuwa kinahusika.
Asante sana. Wakili Shukuru.
Naam.
Naam.
Asante sana ndugu mtangazaji. Nadhani mawakili wenzangu wametoa utangulizi mzuri sana kiasi kwamba tunapoendelea mbele na kuwa kwa msikilizaji na mtazamaji anayetutazama ni rahisi kuelewa tunachokizungumza. Baada sasa ya hatua ya kwanza au cha kwanza cha kufanya baada ya kuthibitisha uhalali au uhai wa leseni ya mtu unayetaka kuungana naye kama mwekezaji, lakini pia kama ambaye unamiliki hiyo leseni. Hatua ya pili ni ikitokea kama yule mmiliki leseni, tukishasema kwamba watu wanaweza kupata kama kikundi leseni ya mchimbaji mdogo, lakini watu wanamiliki maduara madogo madogo, wanaita maduara, kwamba watu wana maduara madogo madogo, mtu mmoja akachukua leseni moja ya kama wachimbaji wadogo, ila ni maduara mengi mengi wanachukua. Sasa ikitokea kitu kama hicho na mkaamua kwamba sasa tunataka tuunganike na mwekezaji anayetuletea teknolojia kubwa, tusiendelee kuchimba na sururu na nondo, ila tuletewe ma excavator na mashine kubwa za kuchakata madini na teknolojia bora. Sasa kinachofanyika, lazima pia wale wengine wanaomiliki maduara wanaridhiaje kwa uwekezaji, na kama wanaridhia, mwekezaji yeye anakubaliana kwamba wale wanaomiliki maduara wanabaki kumeendelea kunufaika na ushirikiano huo, au kila mmoja analipwa fidia yake na kuondoka. Kuna hayo wanaweza kukubaliana naye. Sheria inataka kwamba lazima waingie mkataba wa maandishi. Kama watu wanamiliki mmoja mmoja maduara yao, na sasa ukaona kwa leseni ya kwetu ya wachimbaji wadogo tunaomiliki tuingie mkataba na mwekezaji ili tuweze kuwekeza katika uchimbaji bora. Ikitokea hivyo, ni sharti la lazima kwamba lazima waingie mkataba wa maandishi kwamba wale wanaomiliki maduara madogo madogo aidha wanaondoka baada ya kulipwa fidia zao au wananufaika na wananufaika kwa asilimia ngapi kila mmoja katika uwekezaji huo unaokuja. Maana inaweza ikatokea mtu tu ameingia, yanatokeaga mtu mmoja ndiye anayefahamu kwamba kuna utaratibu wa kuwekeza, kuna utaratibu wa kushirikiana. Sasa anawaambia tu wenzake kwamba mimi nimemleta Mchina, kwa hiyo ataleta teknolojia na atakuwa tunachimba. Sasa wenzake bila kufahamu, wengine wanaridhia tu, wanasema sawa, endelea. Lakini kumbe ni kwamba ile leseni ya kwao waliochukua pamoja wamemkabidhi yule mgeni, na sasa yule mgeni yeye anawaondoa na anawaambia mimi siwatambui. Mwisho wa siku inatokea migogoro kwamba mimi niliambiwa tu analeta teknolojia, lakini sikujua kwamba tunaondolewa au sikujua kwamba sinufaiki. Na wengine wanapewa kipewa fedha kidogo kama milioni 100, anaona kwamba amepewa fedha nyingi, na kumbe amelegaiwa bila kujua, anakubali kuondoka. Sasa watu wanakubali wanaondoka, wanadhani kwamba ndo wamelipwa, au wengine wanalipwa kiasi kidogo sana cha wanaita mraba, yani royalty baada ya kupatikana. Lakini kwa sababu hawakufahamu kwamba kuna utaratibu wa kufanya na kusajili, kumbe mwenzao mmoja au yeyote ameweza kuwazunguka na kuwalaghai na kuingia mkataba na mwekezaji na kujimilikisha ile leseni pamoja na mwekezaji, na hatimaye wenzake wanaomiliki maduara wanaathirika au wanalipwa pesa kiasi, wanaambiwa waondoke, na wengine wanashinikiza wakiwadanganya kwamba ni serikali imeambiwa waondoke, kumbe yeye ndo anawafanyia hivyo. Kwa hiyo ndio maana tukaamua kuchukua kipindi hichi cha leo kuwaelimisha umma kwamba kuna utaratibu wa kufuatwa. Kama mwekezaji amekuja, ni sharti wakubaliane wamiliki maduara wengine wananufaikaje, na mkataba huo wa maandishi kabisa, wakubaliane wataondoka au watabaki na wananufaika kwa namna hii, na kama wanaondoka watafidiwa kiasi hiki. Hicho ndio hatua. Baada ya kuthibitisha tu kwamba leseni iko hai, basi hiyo ndio hatua inayofuata. Lakini baada sasa kwamba tumekubaliana, whether either mmekubaliana kwamba wale wamiliki maduara wengine wadogo wanabaki na wananufaika kwa asilimia ngapi au na kwa namna gani, kila mmoja anapataje mraba wake, au mmewaambia kwamba tunawalipa fidia na mnamuondoka, sharti iwe wa maandishi. Sasa baada ya hapo ni lazima sasa wafanye tunasema environmental impact assessment, kuangalia athari za mazingira katika uchimbaji huu, uwekezaji huo utakuwaje. Na kama kwa bahati wale waliokuwa na leseni ya mchimbaji mdogo tayari walishafanya athari udadisi wa athari za mazingira katika uchimbaji wao, basi sharti wampatie mwekezaji na wajiridhishe kwamba ni kweli ilifanyika na ilipitishwa na Tume ya Madini. Na kama sivyo haijafanyika hiyo athari za mazingira haijafanyika tathmini yake, basi inabidi wamtafute mtaalamu wa kufanya tathmini ya athari za mazingira aliyeidhinishwa, ni sharti awe ameidhinishwa, afanye hivyo na kisha awaandalie taarifa ili waweze kuwasilisha kwa kamishna wa madini wa kanda, ambaye ndo aidha atapitisha, ataona iko sawa au haiko, na atatoa mapendekezo kwa Tume ya Madini. Kwa hiyo ndio maana tunasema kwamba inabidi sasa uende kwa utaratibu, maana mtu anaweza akaambiwa tu basi tumeshakubaliana tunaandaa mkataba na mkajua kwamba mnaweza kuanza utaratibu, lakini kama haijawahi kufanyika tathmini ya ni namna gani uwekezaji huo wa madini unaathiri mazingira, basi sheria inataka kwamba lazima muweze kwanza kufanya tathmini ya kwamba mazingira yataathirikaje katika uwekezaji huo, na hiyo tathmini lazima ipitishwe na kamishna wa mkoa au wa kanda wa madini, na baada ya hapo atatoa mapendekezo kwa Tume ya Madini, na Tume ya Madini itaidhinisha, mtapata cheti kipya cha kwa ajili ya tathmini ya mazingira kwamba mmekubaliwa sasa, aidha haiathiri mazingira au inaathiri, lakini hii ndivyo mtakavyofanya kwa ajili ya kuhakikisha usalama wa mazingira.
Asante sana. Huyo ni wakili Shukuru Rajab. Mtazamaji, hii ni Sibuka TV na hiki ni kipindi chako pendwa, kipindi cha sheria kinachokujia wewe siku kama ya leo kuanzia saa 5:30 asubuhi mpaka saa 6:30 mchana, na marudio yake pia ni siku ya Jumapili kuanzia saa 5:30 asubuhi mpaka saa 6:30 mchana. Karibu sana, endelea kutufuatilia. Wakili Temba, umemsikia vizuri sana wakili Shukuru kwa kile ambacho amezungumza.
Naam. Ndio.
Ameishia kwenye swala zima la mazingira kwamba lazima kwanza
Ndio.
Tathmini ya mazingira ifanyike.
tathmini ya mazingira ifanyike. Wewe una lipi la kuongeza hapo na kuendeleza hii?
Asante ndugu mtangazaji. Kuachilia mbali swala la tathmini ya mazingira, kuna vitu vingine vya kuzingatia ambavyo nilitoa angalizo nikasema sitaviita steps au stages, bali nitaviita vitu vya kuzingatia kwa ujumla, kwamba ni kampuni. Kwanza naomba nitoe angalizo lingine, kuna kitu kingine nimekikumbuka pia. Kuna scenario moja ambayo binafsi nimewahi kukutana nayo ambayo sasa wameingia mkataba pande hizi mbili, wamiliki wa leseni ndogo ambazo ziliunganishwa na mwekezaji, upande wa pili ni mwekezaji. Lakini kumbe baadaye, baada ya changamoto kutokea kutokana na ule mkataba, wale wa upande mmoja waliokuwa wamiliki wa zile leseni ndogo Wakaja kubaini katika sisi kupitia kwetu sasa unaletewa swala wewe kama mtaalamu wa sheria pale ambapo limeshaharibika kwa namna fulani.
Naam.
Sasa ukijaribu kuona namna gani unashauri, unajaribu kuhoji kwa nini sasa mlifanya hivi na sio hivi? Kwa nini? Nakwambia bwana, hatukupata uongozi au ushauri kidogo ambao wa kitaalamu ambao ungetufaa kwa wakati ule.
Kitaalamu.
Kilichokuwa kimetokea ni nini? Ilikuwa ni kwamba waliingia mkataba na mwekezaji waliyemfahamu kwamba ni mwekezaji wao, lakini kumbe hakuwa mwekezaji. Nimetokea mtu kama mimi ambaye nimejitambulisha kwa wachimbaji na wamiliki wa leseni ndogo kwamba mimi ni mwekezaji, na wakaniamini kwamba ni mwekezaji, na nikaingia nao mkataba dhidi ya zile leseni zao
Naam.
Leseni zao na
zote tatu au nne au ngapi. Lakini kumbe mimi ndo ninayefahamiana na mwekezaji, na mimi na mwekezaji halisi tuna terms zetu pia, tuna makubaliano yetu private tofauti na ule mkataba ambao ni middle person.
Oh. Alikuwa kama middleman na msimamizi.
Kwa hiyo hata ukija kuangalia kwenye utekelezaji wa ule mkataba kidogo ikawa inakuwa very challenging kwamba kwa nini hufanyi hivi au kwa nini hufanyi hivi. Kwa mfano inavyotokea yale malipo aliyozungumzia wakili mwenzangu, tunaita malipo ya royalty ya mrabaha, kwamba sawa awamu hii ndani ya mwaka huu umefanikiwa kupata, sababu ndani ya ule mkataba unatakiwa ueleze vitu vingi, na inatakiwa kila baada ya kila awamu ya uchimbaji kunatakiwa kuna ripoti inayotolewa na yule mwekezaji au kampuni husika ya uwekezaji au ya uchimbaji kwamba tumefanya operation hizi, tumepata madini kadhaa, tumechakata hivi, tulichopata ni hiki, tumeuza kwa thamani fulani, pato letu ni hili.
Naam. Yes.
Katika pato hilo mkataba unatakiwa useme kwamba wale waliokuwa wamiliki wa zile leseni ndogo watapata asilimia ngapi. Sasa unakuta kuna awamu inayofika kufuatilia tu hiyo ripoti inakuwa changamoto, kwa sababu walioingia naye mkataba sio muhusika, kumbe naye ni mpaka tena afanye consultation kwa yeye ndo anayefahamiana wawekezaji ambao almost unakuta watu wanaofanya kama hivyo, unakuta wawekezaji halisi ni wageni, ni wazungu na kadhalika, lakini anayekuwa anaingia mkataba kama mwekezaji unakuta ni raia wa hapa hapa.
Inakuwa changamoto.
Kwa hiyo anakuwa ni ana play kama middleman, sasa
Dalali
Kama dalali.
kama dalali fulani, kitu ambacho kidogo kisheria inakuwa usipokuwa na macho ya yani jitihada za kufanya binafsi inakuwa kidogo challenging kwa siku za baadaye. Kwa hiyo nilisema nitoe angalizo kama hilo. Kwa nini tunasisitiza tafuta wataalamu wa sheria, tafuta wataalamu wa madini, nenda kazungumze na watu wa tume, wahusishe. Ndio vitu ambavyo utapata msaada huku kwamba hiki kinapaswa kufanyika hivi na sio hivi, kwa sababu kila mtu anavutia kamba upande wake. Turudi kwenye point, umeuliza mbali na environmental impact assessment ni vitu gani vingine vya kuzingatia?
Yes.
Hata mbali na makampuni yanayohusika na uchimbaji, kampuni zote kwa ujumla zimewekewa huu utaratibu kisheria kwa sasa kwamba kuna kitu kinaitwa corporate social responsibility, kwamba kampuni yoyote inayosajiliwa na kuruhusiwa kuendesha shughuli zake inatakiwa iwajibike kwa jamii.
kwa jamii.
Iwajibikeje? Sasa yenyewe ndio inatakiwa. Kuna kampuni ikishaanzishwa kunakuwa kuna zile policies za uendeshaji,
Sera.
Sera.
sera tunaelea, ndio, asante kwa Kiswahili kizuri, zile sera za uendeshaji kwamba sisi kwa jamii tutahusika hivi na hivi na hivi na hivi, na ndipo kampuni inaruhusiwa kufanya zile shughuli husika. Sasa sera ya kurudisha fadhila kwa jamii inatofautiana kati ya kampuni na kampuni, haiwezi zikafanana kwa 100%, lakini kisheria ni lazima hicho kitu kifanyike, hizo sera ziwepo.
Okay. Hizo sera ziwepo.
Kwa hiyo hata yule mwekezaji mdogo anapokuwa anatoa ile leseni yake lazima ajue kwamba nakwenda kufanya kitu ambacho sawa, mbali na mimi kunufaika, lakini pia kinanufaisha jamii kwa ujumla. Kampuni inaweza ikawa Dar es Salaam, lakini pia inanufaisha watu ambao pengine wako Mwanza, wako kwa mfano, hata kama ni mfano hizi NGOs tunajua kwamba zenyewe hazifanyi kazi kwa profits, kwa faida I mean. Zinafanya kazi kwa misaada, tuseme labda nini tunaita zile misaada ile inatolewa AIDS, yeah. Inaomba, inaandika proposals, na moja kati ya sehemu ambazo mataasisi kama yale yasiyokuwa ya kutengeneza faida, yasiyokuwa ya kibiashara, sehemu ambazo, moja kati ya sehemu ambazo waga wanaandika proposals zao, hata kama wanapata msaada mdogo kivipi, lakini lazima wapate, ni kwenye makampuni.
Ya kibiashara.
Kwa mfano kama hii imesajiliwa kama ni kampuni labda Sibuka, na yenyewe utakuta inaandikiwa. Wakati mwingine sio lazima muandikiwe, kampuni tu yenyewe inaamua sasa hivi tunakwenda tunapeleka kitu fulani sehemu fulani, mwaka huu tunapeleka kitu fulani sehemu fulani, sasa hivi tumesajili Na wenyewe pia kwenye utendaji wao wanakuwa wana report vile vitu vyote, madirekta wa kampuni husika wanakuwa na kwa vile vile kwa kampuni ya uchimbaji madini, nimeelezea generally, lakini kwa kampuni ya uchimbaji madini pia lazima iwe na hiyo sera kwamba inawajibikaje kwa jamii. Hiyo ni ukiachilia mbali wale wazao wa lile eneo ambalo uchimbaji unafanyika. Hicho ni kitu kingine tofauti ambacho nisingependa niingie ndani sana, ningemwachia wakili mwenzangu naye akielezee, kinaitwa local content, au kwa wale watu ambao ni wazao tuseme, ambao wakili mwenzangu ni kupatie fursa kidogo.
Asante sana ndugu mtangazaji. Tunapozungumzia kuhusu local content, hii ni kwa ajili ya makampuni ya uwekezaji ambako tunaona kwamba kampuni hizi za uwekezaji zinalazimishwa au ni lazima ziweze kutenga kiasi fulani kwa ajili ya kuweza kusaidia wale wazao wa lile eneo. Kwa maana ya kwamba tunaposema kwamba ni lazima zitoe, hili ni takwa la kisheria na pia ni moja ya sheria za kiserikali kwamba lazima hizi kampuni ziweze kutenga fungu kwa ajili ya kuweza kusaidia wakazi wa pale.
Kisheria.
Labda nimwachie wakili mwenzangu kwa ajili ya kuendelea zaidi.
Naam, asante sana wakili Balbina. Wakili Shukuru.
Naam. Asante sana ndugu mtangazaji. Kama alivyozungumza wakili Balbina kwamba lazima kampuni itenge kiasi fulani cha fedha kwa ajili ya kuwanufaisha wakazi wa eneo migodi ilipo au uwekezaji unapofanyika. Nitolee mfano mzuri tu. Pale Mererani pale wanachimba Tanzanite au maeneo ya Geita au kokote wanapochimba madini. Wale watu wa eneo hilo, hiyo kanuni ya unufaika kwa watu wa wakazi inaweka vigezo kama vinne vya kutakiwa, na takwa hili linataka kabisa kuwe kampuni inaposajiliwa kwa ajili ya kufanya madini inajaza fomu kabisa kwamba itatenga fungu fulani kwa ajili ya kuwanufaisha wakazi wa eneo. Sasa sheria inataka nini? Sheria inataka kwamba kampuni inayowekeza katika madini, tunaposema local content responsibility au local content, tunamaanisha kwamba ni manufaa ya wakazi wa pale. Wakazi wa pale wapewe kipaumbele katika kutoa huduma kwa kampuni hiyo. Wakazi wa pale wapewe kipaumbele katika kuajiriwa kwa kampuni hiyo. Sio wakazi wa pale tena afu watu wa nje ndo wanaopata ajira zaidi. Ili mradi tuna vigezo vya kufanya kazi eneo hilo. Kama wanahitaji wakili, kama kuna wakili wa wakazi wa pale eneo mgodi ulipo, wapewe kipaumbele. Wanahitaji mhasibu, lazima wapewe kipaumbele watu wakazi wa hapo. Wanahitaji mama ntilie, watoe huduma ya chakula, lazima wakazi wa hapo wapewe kipaumbele. Wanahitaji huduma za maji, lazima kampuni kama ni kampuni za hapo zinazotoa huduma za maji ndizo zipewe kipaumbele. Wanahitaji labda miundombinu itengenezwe, mafundi wa kujenga, lazima wakazi wa eneo husika ndio wapewe kipaumbele. Kwa hiyo ndio hiyo sheria ya local content inachokitaka, inatoa wakazi wa eneo husika mgodi ulipo wapewe kipaumbele na kabisa watenge fungu kwa ajili ya kuwanufaisha wakazi wa pale, kama ni kuchangia ujenzi wa shule, kama ni kuchangia kutoa misaada ya hospitali, kununua madawa na kila namna ambayo inaweza kuwanufaisha wakazi husika wa hapo, kwa sababu wao ndio waathirika namba moja wa madhara yatakayotokana na uchimbaji huo. Ikitokea kama utaathiri ardhi, wao ndio ardhi ya kwao ndio inaathirika. Kwa hiyo ndio maana sheria inataka kampuni yoyote inapokuwa inafanya ubia au hata mtu binafsi anapoingia ubia na kampuni kwa ajili ya uwekezaji, ni sharti wakubaliane kwamba lazima watawanufaisha wakazi wa eneo husika mgodi ulipo.
Asante sana. Na ikiwa huyu mwekezaji au kampuni, tumezungumzia local content kwamba wajibu wa kampuni kwa jamii mahali jamii husika ambapo shughuli za madini zinafanyika.
Na ndio na husika ya eneo kama na na
Ikiwa hawatafanya sawasawa na makubaliano, kwa sababu ili tumeona kwamba ni takwa la kisheria.
na
Sasa huyu mwekezaji au kampuni likienda kinyume, ni kitu gani kinaweza kikatokea?
Asante sana ndugu mtangazaji, kwa sababu ni takwa la sheria, sheria pia imeweka na adhabu kwa wakiukaji.
Naam.
Kwa hiyo kuna adhabu zinatolewa kwa hizo, ni pamoja na kunyimwa leseni ya kuendelea kufanya shughuli hiyo kama hawafuati sheria hizo.
Naam, asante sana wakili Shukuru. Asante sana kwa ajili ya kuzungumza kile Kimsingi ni kweli kwamba wawekezaji ni muhimu sana wakaacha kitu katika jamii ambayo shughuli inatokea au shughuli za uchimbaji wa madini zinatokea. Lakini kitu kikubwa pia ambacho nimekipata ni kwamba kumbe kuna asilimia lazima iachwe na ni kwa mujibu wa sheria kabisa, ili jamii iweze kuendelea kupata vitu na kunufaika na rasilimali za nchi ya Tanzania.
Naam. Kabisa. Na uchimbaji huo. Naam.
Sio? Basi sasa karibu Wakili Temba uweze kuendelea na mpango mwingine. Naam.
Jambo lingine la kuzingatia ni prospective plan, kwamba tume unaiambia kwamba utatekeleza vipi, wewe kama kampuni ya uwekezaji utatekeleza vipi shughuli zako za uchimbaji katika lile eneo ambalo unatakiwa upatiwe leseni. Zingatia kwamba tulitaja kwamba ni leseni kubwa ndio inatakiwa kufanyiwa uwekezaji mkubwa. Sasa masuala ya planning, maana yake lazima uieleze tume utafanya underground mining, kwamba utachimba kwenda chini au utafanya ni ile open pit, mashimo yale ya wazi. Lazima tume iwe na hiyo plan, na hiyo plan utaifanya endapo tu umefanikiwa kupata ile prospective mining license, ile ya uchunguzi na kadhalika, ukajiridhisha kwamba mimi nitatumia njia hii na sio hii, au nitatumia hii na sio ile, ili sasa uweze kuipatia tume kitu ambacho ni cha uhakika. Sio baadaye unafanya majaribio, unajaribu underground imefeli, alafu unakuja unajaribu hii, wakati tu plani yako ilikuwa inaeleza vitu tofauti. Tume haitakuelewa na itakuwa ni yawezekana ikawa ni moja kati ya vigezo vya kubatilisha au vya kunyima uhuru wa kuendelea kutumia leseni yako, ile mining license tunaita.
Asante sana Wakili Temba. Wakili Balbina, karibu kwa mpango. Naam.
Asante sana. Kitu kingine cha kuzingatia ni kwamba wawekezaji wanatakwa pia kuweza kuacha maarifa. Tunasema kwamba wao kutransfer technology. Kwa sababu tunaposema wawekezaji hawa mara nyingi sio watu wa kudumu, ni watu ambao wanaweza wakaja kwa ajili ya kufanya kazi maalum na kuondoka.
Naam.
Sasa pengine wakifika bila wao kuacha ujuzi kwa wale wazao wa pale, ni rahisi kwa vile vitu pia baadaye kushindikana kufanyika. Ndio maana pia sheria zinawataka hawa watu kabla ya kutoka nchini au kabla au wao wakiwa wanafanya kazi waweze kushirikiana na watu kwa ajili ya kuweza kugawa nini maarifa. Na ndio maana tunaona wawekezaji hawapo tu kwenye uchimbaji wa madini. Wawekezaji hata wapo tunaona kwenye flyover huko, kwenye barabara, kwenye sehemu ndio kuna wawekezaji.
Kwenye miradi mingi.
Sasa tuchukulia mfano kama pengine wangekuwa wanakuja wanafanya kisirisiri bila sisi kuona. So unaona, ndio maana sheria zinataka, kwa sababu wao wana vyombo vikubwa, wana vitu vingi vya kuweza kuwafanya wao wakaweza kugundua vitu vingi, waweze kushare na sisi ili sisi pia tuweze kunufaika na vile vitu kwa kizazi cha leo, lakini pia hata cha baadaye.
Asante sana. Technology transfer. Ya, ni muhimu kweli na sisi tupate maarifa hayo ili kitokea umeondoka basi na sisi tuwe na kitu cha kufanya baada ya wewe kuondoka.
Naam.
Asante sana. Wakili Shukuru.
Asante sana ndugu mtangazaji. Jambo mojawapo ambalo natakiwa uihakikishie Tume ya Madini pia kabla hawajakupa leseni ya kuendesha uchimbaji wa madini, lazima uonyeshe mpango wako ya kwamba utakapomaliza uchimbaji utawezaje kuirudisha ile ardhi katika hali yake ya awali, au utawezaje kurekebisha mazingira uliyoyaharibu kwa ajili ya uchimbaji. Kwa hiyo ni moja ya mpango ambao unatakiwa uainishe kabisa katika maombi yako ya leseni kwamba sisi nimeomba tuungane na mwekezaji, lakini tutakapomaliza kufanya shughuli ya uchimbaji, uchimbaji utakapoisha, basi sisi tutafanya hili na hili na hili ili kwa ajili ya nasema rehabilitate au kwa ajili ya kurekebisha madhara tuliyosababisha katika ardhi au katika migodi hiyo kwa ajili ya uchimbaji. Kwa ni sharti kabisa kwamba lazima uainishe kwamba utatengenezaje mazingira, sababu kama uchimbaji unafanyika na kila mahali patakapofanyika hapafanyiwi marekebisho, basi wataharibu mazingira sana, kwa sababu uchimbaji ni namna ambavyo ardhi inaharibiwa sana. Kwa sababu hiyo basi sheria ikawekwa ulazima wa kwamba lazima uainishe kwamba utafanyaje, utapanda miti, utatengenezaje namna ambavyo utafukia yale mashimo, au utapandaje miti ili kuhakikisha kwamba ardhi ambayo uliharibu kwa sababu ya shughuli za uchimbaji wa madini inarudi katika hadhi yake na katika matumizi ambayo ni sahihi au hayaathiri tena maisha katika eneo hilo ambalo umeliacha. Ukiacha mashimo yanaweza yakawa ni madimbwi makubwa ambayo yanasababisha mazalia ya magonjwa, Inaweza kusababisha madhara mengine ya kusababisha mafuriko kwa sababu ya uchimbo huo. Lakini kama utaainisha hivyo, inamaanisha sasa utapewa leseni, lakini tayari tume inafahamu kwamba huyu atakapomaliza aidha atapanda miti hivi, atafukia mashimo haya, ataweza kutengeneza njia za maji ambazo zitaweza kusaidia zisisababishe mafuriko au zisisababishe madimbwi ambayo yatasababisha mazalia ya magonjwa na madhara mengine yanaweza kusababishwa kwa jamii.
Asante sana wakili Shukuru. Ni kweli nadhani hilo ni jambo la muhimu sana. Kumbe sheria pia imeweka vizuri swala hilo kwamba baada ya matumizi lazima kuwepo uainishe namna gani ambavyo kurekebisha ili ukiondoka usituachie tu sisi umetuharibia alafu unaondoka tu hivi hivi.
Lazima uainishe utafanyaje ili kurekebisha mazingira sasa, mashimo na mafuriko. Asante.
Mwisho wa siku inakuwa changamoto kweli. Naam.
Nilikuwa nataka niongeze kitu kwa kumalizia, lakini baada ya haya yote kufanyika tuliyoyataja kwamba hatuishii hapa sasa tukaenda kumchukua ule
Naam.
Mwekezaji.
mwekezaji tukaanza kufanya kazi. Hizi zote lazima tukusanye zile document kuanzia ya kwanza tuliokuwa tunaisema ambayo ni license ile ambayo ni leseni, lakini pia kuna ile ya mazingira ambacho ni kibali cha uharibifu wa mazingira kile tuwe nacho pia na nyaraka nyingine zote zile.
Nyaraka zingine.
Sasa zile tunazichukua kwa ajili ya kupeleka ni kwa labda mawakili wangu watanisaidia, lakini nahisi ni kwa afisa mgodi
Za muhimu.
Yeah, yes.
mkazi. Sasa mkazi, tunaposema mkazi ni kwenye ule mkoa ambao nyinyi mpo.
Ni wakanda
Kwa hivyo kama labda kama ni mkoa wa Kilimanjaro pale kuna afisa madini mkazi wa pale tutapeleka.
madini.
Na tunapompelekea sio lazima akapitisha kwamba nyinyi lazima mfanye. Atajiridhisha na zile document kuangalia, je, document zote ambazo zilitakiwa zipo au kila kitu ambacho kinachotakiwa kisheria kifuate kipo. Kama hakipo pia hawezi kuwasajili nyinyi muweze kufanya kazi. Kwa hivyo sio kama tunafanya hivi ndio vikaishia hapa, tunaweza tukafika pia kule na bado tusiruhusiwe kufanya kazi na mwekezaji.
Ndugu mtangazaji, labda kwa angalizo kidogo, ndio angalizo la kumalizia ni kwamba mwanzoni tulisema kwamba tunajadiliana swala la ushirikiano, hatua za ushirikiano kati ya wawekezaji wa kwenye sekta ya madini na wamiliki wadogo wadogo wa leseni.
Naam wakili. Kwa kumalizia, naam. Hatua za naam. Na wachimbaji wadogo.
Lakini kwa jinsi tulivyoendelea kujadiliana, tunaonekana kama tumeelemeza hadi upande mmoja taratibu za huyu upande mmoja kupata leseni, hasa mwekezaji. Kwa hiyo nimeona nitoe hili angalizo mwishoni kwamba kwa nini tumeyataja haya upande mmoja zaidi ya huyu tunasema investor, huyu mwekezaji. Ni kwa sababu hatua za awali kweli mimi nimeshaingia mkataba na mwekezaji, mimi kama mmiliki wa leseni ndogo.
Naam.
Lakini sipaswi kuishia hapo kwa sababu nategemea kunufaika kutokana na ule mkataba wetu.
Ule mkataba.
Kwa ni lazima nifanye kufuatilia niweze kujua kwamba huyu baada ya kuingia mkataba na mimi, je, alitoweka akarudi nchini kwake? Je, alifuata taratibu nyingine zote za kisheria ambazo zinapaswa kufuatwa na mwekezaji mwingine yoyote, ili mwisho wa siku hata nikimdai kwamba makubaliano yetu yalikuwa ni haya, natakiwa nipate pasenti fulani za hiyo royalty kutoka kwenye kila pato lako la uchimbaji unaofanya.
Wachimbaji.
Je, kutakuwa kuna excuse yoyote ya wewe kufanya kwamba hukuweza kufanya operations za uchimbaji kwa sababu labda mamlaka fulani haikukupatia labda nini ulivyokuwa unafanya environmental impact assessment, labda walikugomea kwamba utafanya madhara makubwa sana kwenye mazingira hivyo wakakugomea kupata leseni, au je walikugomea wakaona kwamba hutaweza kurudisha fadhila kwa wahusika, au plani yako labda ya kufanya rehabilitation, kufukia mashimo na kadhalika, waliona kwamba ni mbovu wakakunyima leseni. Kwa ni vyema yule mmiliki wa leseni ndogo, hata kama yuko zaidi ya mmoja, wafanye ufuatiliaji wa kina kujua kwamba huyu mwekezaji kafanya haya yote tuliyoyataja, ili mwisho wa siku akidai gawio lake awe ana nguvu ya kisheria kudai, lakini pia awe ana uhakika na anachokidai kwamba kipo.
Asante sana. Ikumbuke tu kwamba mada yetu mezani ilikuwa ni hatua za usajili wa ushirikiano kati ya mchimbaji mdogo wa madini na mwekezaji. Na hivi ndivyo ambavyo tunatamatisha mjadala huu wa kujadili hatua hizo. Langu jina ni Lameck Friends na hii ni Sibuka TV. Unaweza ukatufuatilia katika mitandao ya kijamii Instagram, Facebook, YouTube kwa jina la TVSibuka EAGT, lakini pia katika kingamuzi cha Azam tunapatikana other channel, channel number 001, utatupata vizuri kabisa. Karibu sana uendelee kutazama vipindi vingine vingi ambavyo vinaendelea hapa Sibuka TV. Bye bye.